Ningependa kuanza patanisho rasmi tayari. Tulikuwa tumesoma SMS ya patanisho, lakini nafahamishwa na producer kwamba huyo mwanadada hapatikani tena. Sasa sijui nini imetokea, huenda labda ameingiza baridi ama labda simu yake imekuwa na shida. Kwa hivyo tunaruka kwa patanisho nyingine, na huyu ambaye tungependa tumpatanishe anasema Gidi na Ghost, mimi anasema anaitwa Lawrence kutoka maeneo ya Kisii na miaka 24. Anataka kupatanishwa na bibi ama mke wake anaitwa Yvonne ambaye ana miaka 20, na anasema wamekuwa kwa ndoa kwa mwaka mmoja na kwa hivi sasa ndiyo ni mjamzito. Tulikosana wiki 2 zimepita baada ya ugomvi ya nyumbani na mimi nikakasirika na kumpiga. Kwa hivi sasa mimi niko Lodwar Turkana kikazi, na akanipatia namba ya mke wake. Okay, kwa hivyo Lawrence, tunakupigia simu. Yeye tayari amekiri kwamba alipiga mke wake na ni makosa. Kwa hivyo wacha tusikie yosemaje, na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo Lawrence akiwa maeneo ya Lodwar, tunakupigia simu ili tuweze kupatanisha asubuhi ya leo. Hello?
Hello.
Lawrence, habari gani?
Nzuri.
Tumepata SMS yako ya patanisho.
Eh.
Hebu tueleze nini ilitokea?
Tumekuwa tukikaa na bibi yangu vizuri tangu nimuoe. Sasa kukakaa hivyo tu ikafika mwezi wa tisa tukaanza ugomvi hapa na misuku na mpango ya kando. Sasa nikakasirika, tukasukumana sukumana hivyo na ugomvi kuja kuja hivyo hadi juzi ndio nikakasirika na ni kuangalia simu yangu ananipata tumeongea na wasichana, lakini si wasichana tu wa mpango wa kando, walikuwa tu ni wa kanisa.
Ulikuwa unaongea na wasichana wa kanisa?
Juu mimi ni ngamemba kwa church ya group. Sasa nikakasirika hivyo juzi wakati wa mpira wa Chelsea, mimi nikaenda kuwatch, nikakuja kwa nyumba usiku vile mpira uliisha. Sasa ile makazira akachukua simu yangu tena akaanza kuangalia tumeongea na nani, nikakasirika na ile hasira zote za mpira nikapata nimemgonga.
Ukampiga?
Eh.
Na una regret ulimpiga, ulifanya makosa sana.
Nilifanya makosa. Sasa ya kwa nyumba tu atuongeleshani.
Kwa hivyo mnaishi pamoja lakini hamuongeleshani.
Eh, atuongeleshani.
Sasa vile muongeleshani, unashughulika, unafanyaje mambo nyumbani pale? Unakula, anakupikia unakula ama inakuwaje?
Anapika lakini akienda kupika ni kuimba imba, ni kumuita hata hawezi itika. Sasa nashindwa kwa.
Anaimba ngoma gani? Za Kikristo ama za dunia dunia?
Ni kuimba tu gospel gospel, akipika na nikimuita anaendelea kuimba tu hivyo tu. Hata ni makelele tu kwa nyimbo tu kwa nyimbo kwa nyimbo.
Kama ni gospel hapo kuna dalili kwamba hakuna mambo mengi, lakini ingekuwa naimba ngoma za kidunia dunia hapo nao huenda kuna wasiwasi. Okay, kwa hivyo unasema yuko nyumbani, hajatoroka, mko pamoja lakini amuongeleshani.
Tuongelezane. Hata sasa asubuhi nimeamka nimekuja job. Sasa alikuwa anataka amepanga vitu vyake usiku wote hajalala, ni kuimba ni kupanga vitu hadi anataka kuondoka aende.
Kwa hivyo ungependa tumpigie mapema kabla aondoke? Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute. Na unakiri kwamba haukuwa na mpango wa kando bwana Lawrence?
Hapana, sikuwa na mpango wa kando, ni kunisuku tu.
Ni kukushuku tu. Tuambie tu kweli ndugu yangu. Kama ulikuwa na mpango wa kando pia unasema tu, ndio tunajua vile tunakusaidia. Kama hakuna pia ni sawa. Kwa hivyo haukuwa na mpango wa kando. Niambie ukweli ndugu yangu.
Tulikuwa na nilikuwa na yeye lakini tuliachana kwa Gidi.
Kwa hivyo kuna mmoja ambaye ulikuwa naye lakini mliachana.
Ni kitambo.
Ni kitambo.
Kwa hivyo Lawrence, unathibitisha ulikuwa na mpango wa kando.
Eh, mimi nilikuwa na mpango wa kando. Hata yeye anajua, si kitu ajui.
Thank you. Yeah, hiyo ndio nilikuwa nataka kujua, lakini haikuwa namfurahisha eh?
Eh?
Haikuwa namfurahisha.
Eh, iko na furaha. Sasa hiyo ndio ameweka kwa chuki kwa roho yake ati mimi ni mpango. Hata akipata namba geni lazima niulizie na mimi sasa. Na mimi kumgonga kwangu ile hasira ya Chelsea ilienda draw na goli iliingia.
Na
Sasa nikakasirika, hata sikukula hiyo siku. Naambia mbona ukuli, umeenda kukula kwa mpango wa kando, nikamgonga ile hasira.
hiyo ni mechi gani hiyo mlidraw? Si juzi hapa nimeona mmepigwa na Brentford. Hii ni ya juu jana juzi.
Ya Chelsea na Arsenal.
Oh, Chelsea na Arsenal. Hiyo draw. Hiyo draw nilikupatia hasira eh?
Ile goli ya pili iliingia tukaenda 2-2.
Karibu mtumalize bada. Anyway, sawa, shikilia hapo, wacha nitafute mke wako eh.
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Unajua mke kama naimba gospel ni sawa, lakini akianza kuimba hizi ngoma kama ya Remmy Ongala hapa, hii ya kifo kifo.
Eh.
Huyu mwanadada ama mke wa Lawrence. Lawrence tayari amejieleza, anasema mke wake Kemunto amuongeleshi, amekuwa akimshukushuku na anasema wajaweza kutengana, lakini anasema angependa kuomba msamaha. Kwa hivyo ningependa kumpigia Kemunto
Please enter your password. Follow.
tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Thank you.
Na anasema huyu mpango wa kando alikuwa naye ni wa kitambo, si wa sasa, lakini mkaka ameshindwa kusahau na huwa anasema wanawake huwa wasahau na pia unajua alimpiga.
Mm. Mm.
Hello.
Eh.
Naongea na Kemunto.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Njema.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka RadioJambo.
Mm.
Na mume wako ndiye ametutumia SMS hapa RadioJambo Kemunto.
Mhm.
Akituambia amekuwa akikukosea na leo amesema kuombe msamaha mbele ya Wakenya.
Mm.
Nilimwambia, nimeambia George.
Mm.
Yeah, hata yuko hapa. We Lawrence.
Yes, Gidi.
Nasikia unaongea ongea hapo kando. Mke wako yuko kwa line.
Eh. Halo, babe.
Ongea na mke wako.
Eh.
Mm.
Mambo?
Poa.
Mimi nilichukua nini patanisho wa RadioJambo tukikorofishana kila wakati. Sasa watusaidie kwa sababu kila siku nanisuku na mpango wakao, nikuja usiku nasema ati nimekuja usiku nimeenda kulala kwa wanawake, na mimi nilikwambia tumetoka job usiku, hautaki kuelewa. Eh? Hello? Hello? Hello?
Aya, Kemunto. Hello?
Hello?
Kemunto. Kemunto unanisikiza?
Hello?
Mm.
Yuko kwa line.
Yuko kwa line naongei.
Inaonekana hii bubu game inaendelea.
Hello?
Kemunto.
Eti bubu game.
Hii ni bubu game inaendelea hapa. We, Kemunto, Yvonne. Aya.
Eh, labda kuna shida na simu.
Hapana, anatusikiza. Lawrence.
Oh.
We nakaa ulikosea sana mke wako. Kama sasa hivi line yake iko na ongei
Eh.
lakini sasa amekata, nimeona amekata sasa.
Nikuogopa, naogopa. Eh.
Yaani amuongeleshani hapo nyumbani, aongei.
Aongei, ni nyimbo tu, kitu nakuambia ni nyimbo, kwa nyimbo ni kuruketi.
Nyimbo za gospel.
Eh, hii za Rose Muhando hizi ni nyimbo tu, ni kumix nyimbo, ni kumuongelesha, ni kumix tu. Hata usiku alinipikia chapo, anaweka tu nyimbo za nikimuongelesha, okay.
Na chakula akikuwekea hapo inakwanga sawa, hata hajaweka chumvi nyingi, ni chumvi ya kawaida tu.
Chakula napika poa, chakula ni chefu, niko na yeye, lakini sasa kukula ndio akuli, ananiwekea tu hapo yeye akuli.
Anakuwekea yako yeye akuli.
Sasa mimi nashinda ni mimba ama ni nini? Sasa mnisaidie, mnipe ushauri.
Haya, shikilia hapo kidogo nijaribu kumpata tena eh. Kama anapika na haweki chumvi nyingi kwa chakula, hiyo hamfai kuwa na wasiwasi. Kuna wale wanapika wanaongeza maji nyingi.
Please enter your password, followed by the pound.
Hey, unapikiwa chakula wanaweka maji.
Thank you.
Ni kama swimming pool. Haya, wacha tujaribu tena kumpata Kemunto.
Kemunto.
Hello, Kemunto.
Mhm.
Simu imekatika.
Mm.
Sasa huyu jamaa anataka, huyu bwanako anataka kuomba msamaha jamani, Kemunto. Na anasema alikukosea.
Okay.
We
Mwambie endelea kunikosea.
ati tumwambie?
Endelea kunikosea, sitaki msamaha mimi.
Oh, aendelee
Mwambie. Mwambie aombe msamaha kwa Mungu, si mimi.
Aombe msamaha kwa?
Kwa Mungu.
Oh, kwa Mungu.
Mm.
Kwa hivyo alikukosea sana eh?
Hata asikuja hapa leo. Mwambie alala hapo nje.
Haya. Asikuje nyumbani leo.
Eh.
Na unajua yeye anatuambia
Mm.
ati mara nyingi akichelewa nje ni kwa sababu labda ako na kazi inamchelewesha ama labda kuona mpira.
Mm.
Ametudanganya.
Lakini kuona mpira usiku. Acha tu niseme kitu. Mwambie tu akae penye anataka.
Akae kwenye anataka.
Eh.
Okay, na pia hii mambo ya simu anasema baadhi ya wale ambao amekuwa akiongea nao ni watu wa kanisa, kwa sababu ako kwa group ya kanisa na huwa kuna wasichana pale na huwa anaongea nao.
Eh. Mm. Sasa hii kuna shida wapi?
Si anasema huwa namshuku kwamba labda ako na mpango wa kando.
Mimi kata simu nisimwaibishe mbele ya watu. Mimi kata.
Kwa sababu yeye ndiye amejileta, wewe muaibishe kama unataka, kwa sababu yeye ndiye amejileta, si yeye ndiye ameleta patanisho. Unajua patanisho huwa ni ya mtu anajileta na tunamwambia ukweli. Sisi hatufichi mtu.
Ah ah.
Kama
Unajua usiku aliniambia nini? Eti mimi niende nyumbani alete msichana mwingine.
Haya. Alisema jana.
Eh. Haya, mimi nikaamka. Hata niko kwa gari naenda, mwambie hivyo.
Hey, ukamka ukafunga virago unaelekea nyumbani.
Eh, si aliniambia hivyo, si anataka kuleta huyo mwingine.
We Lawrence. Lawrence.
Oya.
Uko hapa ama uko wapi? Lawrence.
Nakusikia.
Umesikia wewe, kumbe wewe uliambia mke wako afunge virago aende, unaleta mwingine.
Ni hasira Gidi.
Ati
Hasira.
ni hasira
Eh.
ndio ulifanya ukamwambia hivyo.
Eh.
Sasa hii yuko kwa barabara, ako karibu kufika Narok. Uko wapi nani? Kemunto.
Niko Mai Mahiu.
Mai Mahiu.
Mm.
Unaelekea Kisii.
Eh.
Aya, Lawrence, hii imeenda.
Mwambie amlete. Nilimpikia chakula kucha mpe huyo mwingine.
Umempikia chakula umemwachia nyumbani.
Eh.
We Lawrence.
Oya.
Uko huyu ako hapa kweli, akili iko wapi?
Hata sijui kwa kazi.
Mke wako anaenda, nimekupatia nafasi uongee na yeye, bado umezubaa huko unasikiza watu mambo ya watu.
Hello, sir. Sasa nafanya aje Gidi?
Haya, muongeleshe, si yuko hapa, mkako yuko hapo.
Hello?
Mhm.
Hello?
Aha.
Mbona hizo nene RadioJambo na boa batokonya because tukunya kugombana kila rituko bona mboa batokonya singe nje na noro jina na gozo mzenga kuwaja Yvonne. Wazimije shetani nga yakuru. Bona je na ko tawe tuko igo na makasiri sikioje.
Sasa ukiongea Kikisii hao wanasikia nini?
Hata tuelewi umesema nini. Ongea Kiswahili ndugu yangu bana.
Apole bosi, ninakwambia tu anisa tuarudi tukae pamoja. Mimi nampenda tu, nampenda.
Si muongeleshe basi asikie, anaelewa Kiswahili.
Hello.
Mhm.
Basi tu kama ni mimi simu yangu nakupeanga hadi namba ya M-Pesa unajua, kila kitu unajua. Mimi hata sijawahi kupiga simu. Hata nakwambia sijawahi kupiga simu na wanawake, tunaongelesha wanawake. Sasa shida yako ni kutoka na kuenda. Sasa unaenda wapi? Unaenda nyumbani?
Kwani usiku ni shetani alikuwa amekuroga?
Ni shetani babe.
Nda basi muoe huyo shetani.
Sawa, sasa mimi sijui nakwambia aje. Sasa hata nikipiga magoti nikikwambia rudi, zae itasimama tena urudi.
Nitafika kwetu nikule ndo nikae hata miaka 2 ndo nikuje kurudi.
Miaka 2 sasa, miaka 2 mimi nakufikiria hivyo.
Si utaleta huyo paka mwenye ulisema unaleta? Ama umesahau?
Sawa. Mpaka hapo gani nilikwambia mpaka hapo kina wote wewe.
Si jioni ulisema unaenda kuleta msichana mwingine. Nini wewe?
Si nimekwambia ni hasira.
Okay, Wacha nikuulize Yvonne, eh?
Mm.
Ni nini ungependa huyu jamaa arekebishe? Kwa sababu nyinyi bado ni wachanga kwa ndoa,
Mm.
nyinyi bado ni wadogo, na nafikiri kwamba ndoa yenu inafaa kuwa imeanza kukomaa. Ni nini ungependa aweze kurekebisha?
Huyu ni mahasira tu ako nazo.
Hasira.
Mara niniambia nitakupiga sijui nini na nini. Sasa nipige mimi?
Hasira na vitisho.
Apunguze hasira.
Apunguze hasira, eh?
Hata kama akileta huyo mwingine, apunguze hasira tu.
Hata kama ataleta huyo mwingine.
Mm.
Na ni hasira ambao huwa ni kila siku ama mara moja moja mkikosana?
Tukikosana.
Unajua kuna msemo huwa wanasema Wakisii wana hasira sana. Sijui kama ni hasira ya Kisii ama ni hasira ambayo imeongezwa na kitu kingine. Anatumia vileo.
Hatumii.
Okay, Bwana Lawrence.
Oya.
Hii hasira kuna vile unaweza icontrol, kuna vile unaweza ipunguza, kwa sababu hiyo ndio mke wako anasema uko na hasira sana.
Ndapunguza pale.
Ha?
Ndapunguza.
Unaweza irekebisha.
Eh.
Okay. Nani Yvonne?
Mm.
Mimi najua hujaondoka bado.
Mm.
Lakini nakuomba kama inawezekana, kaa chini na Bwana Lawrence
Mm.
na akupatia hakikisho ya mwisho, kwa sababu ameleta patanisho na watu wamesikia, na akupatia hakikisho kwamba ataweza kurekebisha hii mambo yake ya hasira na kukutishia maisha kila wakati, ili muendelee kuishi kama bibi na bwana, kwa sababu yeye anasema anakupenda.
Mhm. Mm.
Hiyo itakuwa sawa?
Ni sawa.
Ni sawa, eh?
Mm.
Haya, Bwana Lawrence,
Oya.
umesikia vile mke wako amesema?
Eh.
Amesema hajaondoka, lakini angependa wewe uweze kujirekebisha.
Sawa.
Unanipatia hakikisho kwamba utajirekebisha?
Eh.
Wacha kusema tu umenipatia hakikisho kwamba utajirekebisha.
Ndarekebisha mimi hata ni mtu wa kwaya, mimi fuata na nijua.
Haya.
Kwa mara ya kwanza nimesikia Kemunto amecheka, amesmile. Haya, Bwana Lawrence,
Oya.
hebu ambia mke wako maneno matamu tafadhali ya kutupatia hakikisho kwamba umejirekebisha. Maneno matamu, ambia mke wako tafadhali.
Babe.
Mhm.
Babe.
Yeah?
Nakupenda.
Mm?
Mimi nakupenda, naomba nitapunguza hiyo hasira. Nitapunguza hasira. Na
Utakuja jioni.
ukumbuke tuko jumuiya. Sasa mawaidha ambayo tunapewa kwa jumuiya, mimi nitaendelea kuyafuatilia.
Mm, sawa.
Okay.
Mimi nakupenda.
Haya, Kemunto, hebu mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali. Mwambie maneno ya mwisho.
Arekebishe hasira.
Mhm.
Arekebishe tu.
Arekebishe hasira, eh?
Mm.
Haya. Asanteni sana kwa patanisho, na washukuru na watakia kila laheri, na tafadhali Bwana Lawrence, rudi nyumbani ukiwa umepunguza hasira na uongea na mke wako na mambo itakuwa shwari. Sawa?
Eh.
Haya, asante sana. Mke akuwa ameenda, alikuwa anamtishia tu.
Kweli.
Kwa hivyo yuko around, lakini jamaa ama abadilishe hasira hasara.
Jamaa wa kwaya. Yuko kwa kwaya, yuko jumuiya pia.
Ya jumuiya. Ehe.
Kwa hivyo by the way nimesikia ni kama jumuiya inakuja kwao. Sasa alikuwa na wasiwasi juu watakujaje jumuiya kwao na mke ameenda.
Oh, na mke anaenda.
Yes. Ndio kwa sababu ana wasiwasi.
Aha.
Lakini mimi nafikiri ni ndoa changa, nafikiri kuna uwezo wakaelewana.
Mhm.
Na sioni kama Lawrence ni mtu mbaya, ni hiyo hasira yake.
Mm. Mm.